I can only send my wife. Huyu anaanza kuniambia wives. Wives namna gani inakujia wapi wewe? I can only send my wife kuja kuniombea kura, si namna hiyo? Lakini ninamtumaga tu kwa wamama. Unajua naye wanaume ni mafisi. Unaweza enda utume mama kwa mama mafisi, alafu sasa tena mambo iharibike. So akina mama nitakuwa natuma mama, si ndio? Wacha awasalimie. So ati amumuoni? Wewe unataka kumuona na wewe ni mwanamke ya nini? Alafu ati nimuinue juu. Sasa hiyo kumuinua juu ni gani hiyo tena? Hii ya kuinuana juu ni gani? Nyinyi wacheni lugha chafu. Ungesema mpandishe kwa kiti. Lakini sasa ati muinue juu. Hiyo ni mambo ya masaa ingine na masaa yake, si ndio? Hapana. Kwa hivyo nitamuintroduce yeye, wacha apande kwa kiti, sivyo? Awasalimie. Anajiweza huyu.
Wananchi hai, fire si fire, nawapenda sana, asanteni.
Akina mama hai. Unajua lugha hata mimi, unajua mimi naonaga saa zingine kwa mtandao wasichana wakisema hi, sijui kumbe yeye anakuwaga na hiyo lakini tukifika home anaguruma kidogo, kumbe hapa ako na hiyo lugha ya sauti, kwa sababu tumekuwa hapa hivi majuzi, tunaendelea na hii kazi hapa. Tumesema hakuna mtu yoyote atatolewa nje isipokuwa watu ya Kiratina. And on that one nilinakuja juzi nikakuta wamama wanalalamika hawajapewa kazi. Si ni kweli? Na nikaambia yule contractor sasa, akaniambia ile excuse alinipatia ambaye nilikubaliana naye ya kwamba ikifika ni kuchimba mtaro, akina mama walikuwa wanachimba na wakuwa na maneno, lakini ikifika ni kufunga chuma inataka kidogo hata si wanaume, inafaa kidogo ujuzi kifulani. So baada ya wao kumaliza na machuma hapa, kwani mama hawezi beba maji? Huwezi beba mawe? Huwezi beba mchanga? Ama hata usimamie watu wakijenga? Itakuwa ni kitu ngumu kweli. Kwa hivyo tukishamalizana na mambo ya machuma, tutaingia maneno na lazima kila mtu apate. And I'm telling you, ninaona kwa kweli watu wako na shida na mambo ya ajira. Ati kukuja hapa mpaka kuchimba, unasema wacha si tutachimba mahali ya mtu mmoja atachimba watu wawili, ndio kila mtu apate kitu kidogo ya kwenda kupelekea watoto. Tunaomba tu mtu kubalie. Na nyinyi akina mama na vijana ambaye mko hapa, tafadhalini. Na ndio ninasema huyu MCA angekuwa kitusaidia. Gavana ako na milioni 300, 300 million, ambayo anaita Enterprise Fund. Enterprise Fund ni ya watu kufanya biashara. Na kama yeye hawezi kuja hapa awasaidie. Ukienda ward zingine milioni 5 kwa cooperative wanapata 200,000 for a group of 5 or 10 women. Na wanapata pesa wanaenda kufanya. And it is because hata nyinyi ni watu, najua nyinyi ni watu ya bidii, na given an opportunity you can be able to work. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo tunamwambia akuja aongeleshe watu. Hii pesa badala ipelekwe kwa wodi zingine, hata watu ya Menengai wanafaa kupata hiyo pesa. Kwa hivyo kuna, na mimi nitachukua hii majukumu. Hapa iko mtu anataka kuwa MCA. Manase. Wacha atakuja, nimemtuma mahali kidogo anarudi. Nani mwingine? Hata wewe. Very good. Tunawaomba ukienda hapo, tafadhali piganieni haki ya watu wa Menengai wote. Na unajua hapa tulikuja wakasema hatujawahi silami tuliweka.
Hata kama ni kidogo kidogo, si ilizunguka na ikaisha. Sasa zile zimebaki tena sehemu kidogo kidogo, mwaka huu tunaingia tena pale Kiratina. Zile sehemu ambazo hazina lami tuanze kuingiza lami polepole pole katika manyumba zetu. Si namna hiyo? Kwa sababu kitu ya kwanza nilikuwa nituzungushe area ya matatu, tulizungusha kilomita 2.5. Na William Samoei Ruto alinipa kilomita 10, 2.4 kilometers nikaleta hapa kwenye Kiratina. Zingine nikaleta polepole kule kwingine. Kwa hivyo tafadhalini nawaomba, kwa wale ambaye wanataka viongozi, kuwa wewe unataka kuwa kiongozi katika maeneo haya, jali hii kijiji ya Kiratina, kwa sababu hapa kuna shida nyingi sana. Mimi ninajua Kiratina vizuri sana and there is a lot of problems. Kwa hivyo ni majukumu yetu tukushikane. Sisi kama Ruto alituambia tutembee, na sijui ni kila watu wangapi waliomba pesa ya Nyota ya vijana. Ninaona mkono moja pale. Si unaona sasa hiyo, hii most of this information inaletagwa na MCA, watu wale viongozi wa mashinani. Kwa sababu Nyota ni mfumo ya serikali ambayo inapatia watoto 70 kwa kila wodi kila mwaka 50,000 kwenda kufanya biashara ndogo ndogo. 70 ya, na hii 70 sio ile pesa ingine, ni mtoto ambaye alifika form 4 na chini. Whether uliwachia class 8, whether uliwachia 4, whether mzazi wako alishindwa kulipia tu, hao ndio wenye wana benefit, kwa sababu hao wengine wako na njia zingine ambayo wataenda kujisaidia. Tunakubaliana? Kuna mtu yote ambaye amefanya maneno ya stima hapa? Stima, electrical issue, electrical. Kuna mtu yote ambaye amefanya umefanya mpaka wapi? Ndio unafanya? Na umefanya nini? Certificate nini ama grade ngapi? Ama hujafanya chochote? Ndio unafanya ama ndio hujafanya? Umefanya mpaka wapi boss? Na uko naye ya stima? Na uko hapa? Ama una fix transformer tu? Njoo hapa. Mimi William Samoei Ruto ya kwanza akaniweka huko kwa misitu. Nikawa chairman wa Forest, Environment and Mining. Lakini akaona hapo simsaidii sana, akanirudisha kwa mambo ya stima. Sasa mimi ndio chairman wa stima, na ndio mnaonaga kwetu hakuna shida mingi. Lakini nyinyi watu ya Kiratina si watu wazuri. Iko tu plot tuwili tutatu hapa, tulipoanza kujenga hii mjengo hapa, stima zikakatwa katwa, wakaenda blackout. Nyumba zao hakuna stima, wakakuja kuangalia ni nini imefanyika. Kumbe walikuwa wanakuja wanatap stima ya serikali pale. Kweli, a whole plot ilienda blackout, hakuna stima. Kumbe walikuwa wanachukua wananyonya ile ya pale. Sasa hata nyinyi watu si wazuri bwana, tulipeni Kenya Power ndio iweze kuendelea, si namna hiyo? Unajua sasa wao badala hata wajifiche, wanakuja kuangalia stima imepotelea wapi. Tumwambia kweni mko na connection gani na hii stima, na kumbe walikuwa na chori chori. To be honest, umefanya mpaka wapi? Deep in what? Kweli? Na hauna job? Uko na job? Uko na bibi? Haya. Si nimemwambia watoto lazima. Niko nani? Huyu ni mtu nasikia anatengeza transformer. Sasa huyu si ni kijana wenu, unakaa hapa Kiratina? Mimi nataka baada fibers. Mimi nataka baada ya mwezi moja bibi yake akuja aseme kweli ameandikwa ama hajaandikwa. Tunakubaliana? Ndio tuanze kuinua watu. I can only do where I can be able to. Si namna hiyo? Kwa hivyo huyu mimi ni wachieni, na tunatoka hapa tuende saa hii tu. Na huyu ameniambia hajafanya, anasema ndio anafanya. Ndio anasoma. Ana diploma. Ndiye amesema, sio mimi. Ndio anaendelea kusoma.
We can only do that when you have a, na ndio unaona hii maneno ya masomo, it is very important, very very important, sababu watoi wetu wasiposoma maisha yake ya kule mbele inakuwa ni mbaya, si namna hiyo? Kwa hivyo masomo ndio inakuja hapa, tupeane bursaries. Tukipeana bursaries watoto wetu wapate, na hii bursary haina maneno ya one term ama two term. Haki ya mtoto kusoma ni haki yake ya kikatiba. Whether mimi mzazi wako hakunipigia kura, hakupigia Susan, hakupigia Ruto, ni lazima tupeane basari. Na Ruto ametuambia maneno ya basari, maneno ya masomo has nothing to do with mambo ya siasa. Kwa hivyo, kwa sababu ni haki ya nini? Ya yule mtoto ya kikatiba, ita constitutional right. Kwa hivyo hapa, whether wewe ni one term, whether wewe ni two term, whether wewe ni iko three term, ile ingine ya kina Sifuna sijui inaitwa nini, Third Alliance sijui gani, lazima watoto wetu wasome. On that one there is no compromise. Na Ruto alituambia it is the only equalizer. It is the only nini ya mtu tajiri na mtu maskini, masomo peke yake. Na mimi nasema hivi kwa sababu mimi nilisoma Menengai, nilisoma St. Teresa's Primary mpaka class 7. Nikatoka hapo nikaenda Mene form 1, nikapita form 4. Najua watu wengi wanasema sijasoma. Nilienda mpaka form 4 na nikapita na nikaenda form 5 ile ya zamani, si mnaelewa? But I was coming from a family ambaye my mother was a maid kwa nyumba ya Wahindi. And that is the truth. My mother was a maid kwa nyumba ya Wahindi. Kwa bahati tu akaangukia, akaenda akaandikwa kanjo, kazi ya kuokota takataka. But she struggled with us. Na mimi nilienda nikashinda watoto ya Wahindi kwa sababu Menengai zamani ilikuwa na Wahindi. Na wako na kila kitu. Na I was able to beat them. Na nikaweza kujimudu na niko hapa kata ya kwa wale wa mama ambaye ni single mothers. Tafadhali mjikaze, si ndio? Single mothers hoye. Muko sawa? Nawaambia single mothers, take heart, take courage na usikate tamaa. And that is why mimi nikitembea na peaga wa mama wenye wana mimba dhao. Kwa sababu women ambaye anaenda kulea mimba, yeye ameamua ni atazaa liwe liwalo, iwe ni mashida ama hakuna, lazima atafanya nini? Na ataenda enye. Wacha niwache hii maneno ya matajiri. Unajua mama wa matajiri siku hizi wazai normally wanaenda kukatwa, lakini mama wa maskini anaenda medi na uchungu yake mpaka normal delivery, si ndio? So akina mama, the single mothers, we are bringing a program ya kuempower the single mothers. Sasa shida ukiita single mothers, kila mtu ni single mother. Wangapi wameolewa hapa? Wameolewa? Tafadhali, kwa wale ambayo wameoa ama wameolewa, tuchunge jamii, kwa sababu jamii ndio kitu cha kwanza za kuinua a steady nation. Ukiwa na a steady family, watu ya Kiratina kama jamii pia wanakuwa wako sawa na nchi inakuwa tulivu. Na wanaume, unawasikia wanaume wamesema ati hawa hawajaolewa. Sasa wangapi wanaume wameoa hapa? Sasa mumeoa akina nani kama bibi zenyu wanasema hawajaolewa? Hiyo wacha. Sasa unajua huyu anasema ati wazee ni picha kwa nyumba. Unajua mimi ni mzee pia. Unaweza niambia ati mimi ni picha kwa nyumba? Tafadhali ninasema aje, for the single mothers take heart, sivyo? Na kwa wale ambaye the family is a foundation ya kila kitu katika nchi. Once we have a cohesive united family, bibi, bwana na watoto, then we have. Lakini pia kama Mwenyezi Mungu hakubariki hiyo ndoa, msing'ang'ane sana kama vile watu walifanya hapa sana. Kama unaona imekataa na imeshindika, si wanaume ni wengi, si wanawake ni wengi, si muondoke tu ujipangie pale mbele. Tafadhali tusiinde hiyo barabara ya kwenda kwa maneno ya domestic violence. Si namna hiyo. Ukiona ati MCA hajachaguliwa huyu.
Haya. Kwa hivyo ninawaambia familia, for those ambaye wako hapa, tafadhali take heart. Kwa wale wako na familia, tushikilie familia zetu. Si namna hiyo? Tunakubaliana? Niwaambie tena kwa maneno ya masomo. Sasa wamama wanataka mayai na wako na mayai. Sasa mayai ingine wanataka ya nini? Harambee. Nyinyi vijana mbona muinui vidole? Ni wamama tu. Harambee. Harambee. Sawa, mayai nitanunua madhe. Haya Manase, unajua tukianza kupeana hapa itatufanyia. Si namna hiyo? Nataka kuambia pia rais wetu ametuambia kitu ingine ya mambo ya masomo. Kwa wale wanaenda university, tafadhali, kuna watu wengi hao wakora wanakuja kudanganya watu ya kwamba rais ameinterfere na vile watu walikuwa wakipewa pesa ya university. Let me tell you the truth. Ile mfumo ya mbeleni was only favoring the rich. Na ni kwa nini mimi David Gikaria nilikuwa MCA? Si nilikuwa councillor hapa? Nikatoa mtoto yangu Jamhuri Primary. Kama Mungu amenibariki nikasema wacha mtoto yangu aende shule. Nikatoa hapo nikampeleka pale Victornel. Siku hiyo Victornel ndio ilikuwa inavuma. Kwa hivyo mtoto yangu akasoma vizuri. Alipotoka primary nikampeleka shule Pangani Girls kule Nairobi. Shule tena mzuri. Akatoka akapata grade mzuri sana ya kwenda university. Alipofika university, na ni mtoto ambaye mimi ninajiweza, nimechaguliwa MP, napata milioni 1, serikali ikaendelea kunilipia university. Yet yule maid ako kwa nyumba yangu, mtoto yake na yeye amesoma kama wangu, bado na yeye mtoto yake aende university, kwa sababu mshahara ile namlipa ni 10,000, 15,000, itaweza kupeleka yule mtoto university? Ndio rais akatuambia tubadilishe hii mfumo. Wewe Gikaria unaweza kulipia mtoto yako, wewe lipia. Kwa hivyo kama mimi nilikuwa nalipia, akitolewa nimecreate nafasi mbili ya mtoto mwerevu kutoka jamii maskini aweze kupata nafasi ya kusomeshwa wapi? Hiyo ni mfumo mzuri ama ni mbaya? It is because mimi I can afford to pay for my child. I should allow serikali isomeshe mtoto mwerevu kutoka jamii maskini kama yule mtoto wangu. Si namna hiyo? Lakini Mungu naye ni nani? Nilisikia mwingine akisema ati Mungu alalagi Kayole. Lakini Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu ako na mambo yake. And I'm telling you a true story that I give every single place I go. Kwa maneno ya masomo, my son anaitwa Thomas Kiggins, saa hii ako Australia. Alienda, niling'ang'ana na yeye nikampelekea mpaka study room. Unajua study room? Yaani aende kusoma na watoto wengine kwa class. Kwa room yake tu, study room yani na vitabu. Nikaona ni kama asomi vizuri. Nikamletea taa ya kusoma. Yaani inaangalia hiyo line anasoma akienda hivyo. Lakini Mungu naye kweli halali Kayole. Mitihani ilipotokea ya grade ya class 8 akapata 265. Ati akapata ngapi? Lakini jirani yangu, mama ambaye ninampenda sana, Mama Mluya, alikuwa ameolewa na ndugu yangu, rafiki yangu. They came to my place pale Pangani. Wakakomboa nyumba yangu, bwana akifanya kazi. Bwana mlevi akafutwa job Survey of Kenya. Alipofutwa wataendelea kulipa nyumba yangu. And they stayed there for years, mpaka saa hii wanakaa hawalipangi. Niliwaachia tu kwa sababu ni watu, ni marafiki zangu. Lakini bwana alipofutwa ni ulevi. Lakini mtoto kwao wako watoto 6 na wako single room 2. Kusoma wanasoma kwa majira. Yaani wewe utasoma 10 minutes, mwingine another 5 minutes. Do you know the same exam yenye mtoto yangu alifanya ndio the same exam ya msichana ya huyo jirani yangu alifanya? Matokeo ya mtoto yangu ni mazao, alipata 265. Kale kasichana kengine kalipata 410. Unaona Mungu alalagi, anajua kubalance maneno. So mimi nikaangalia nikasema kweli Mungu, Lakini kijana wangu unajua naye ni mjanja kama mimi tu. Anajipanga pangaga hivyo akiendaga. So that is how God equalizes things, ndio? Mimi Katoini kakachukua kasichana nikasomesha 4 years. Siku hiyo nilikuwa Kanjura. Nikakasomesha kakamaliza kakaenda university. She's a very senior engineer sahi, very senior. Eh? Lakini niliambia wazazi wake condition 1. Wakikuwa wakubwa lazima mtoto wangu kijana aoe nani? Eh. Sasa mimi nitamsomesha secondary na alafu nimwache hivyo aende hivyo? Eh? Hapana, hiyo ni condition niliweka. Eh? Niliweka condition lazima olewe na kijana ya? Si ati wakiwa under age. Wakati miaka itafanya nini? Nikawashikanisha kidogo hata wakuelewana. Kila mtu akaenda kivyake. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, sivyo? Kwa hivyo rais alileta mfumo ya hii mambo ya university. Tafadhali ninawaomba wazazi ambaye mko hapa, unapojaza maneno ya university, hapana sema wewe hapa sikunaitwa nini, lakini watu wengi ukiwaambia wasema wanakaa Kiratina, wanaanza kuona aibu. Wanasema mimi nakaa White House ama ninakaa Lower White House ama sijui Naka sijui wapi, kwa sababu nasikia aibu. Tafadhali unapojaza hii maneno ya university, hapana sema we ni tajiri, kwa sababu ukisema we ni tajiri, kwa hizo cluster 5 kuna ile unalipiwa 100%, kuna ile unalipiwa 60, kuna ile unalipiwa 40, kuna ile unalipiwa hivyo, zinaenda zikiteremkaga. Kwa hivyo kama we ni tajiri utalipiwa 20% ama 10%. Kama we ni maskini unalipiwa kila kitu. Tafadhali sema wewe unatoka Kiratina, hauna TV, hauna nyumba ya tiles, hauna fridge kwa nyumba, hauonagi hata redio hauna. Ni kweli? So that upatiwe ile kiwango ya kulipiwa, si namna hiyo? Tunakubaliana? Hiyo inaenda pia na mambo ya SHA. Wangapi wamekata SHA hapa? Lakini nyinyi watu niwaambie, and I want to be very honest, tafadhali tukue watu wa ukweli. Jana tulienda biashara, hapo biashara kupeana basari. Nani wanaenda wanafanya SHA wakainua. Nani wanashama inafanya? Haifanyi, haifanyi, akainua mkono. Akasema sasa nikamwambia hamna shida. Kama haifanyi unaitwa nani? Aliniambia sijui Mili Adhiambo. Kamwambia sawa, tutatoka na wewe hapa. Twende mpaka pahali penye ilifanya nini? And to be honest, kwa wale walikuwa pale, tukimaliza mkutano nilimtafuta, alitoroka. Kwa sababu ya nini? Ya kudanganyana. And that is the worst thing. Kwa sababu nasema watu tukue wa ukweli. Hata mimi siku hizi ukinikujia na shida sisikizi. Nakwambia Manase ndio mtu yangu pale, pamoja na ule msichana mwingine anakaa pale Fiber, lazima waniambie ukweli. Siku moja nikaitwa na mama akilia kwa machozi. Mheshimiwa, mpaka nikakata simu. Nikamwambia wewe maliza kulia, alafu sasa unipigie. Karibu mara tatu nikikata simu. Alipotulia akaniambia mimi niko Medi. Ni nini mbaya? Niko na mtoto wa 3 years. Amefanya nini? Alikuwa anapita akagongwa na pikipiki, amevunjika mkono na mguu. Na Medi wamekataa kumtibu. I was so mad. Nilikuja nilishukia kabla hujafika hapa kunaitwa nini? Mediheal. Sababu ya jam ilikuweko. In fact, I left my driver nikapanda pikipiki. Nikamwambia uko wapi? Medical kwa gate. Umevaa aje hivi na hivi? Mimi huyo juu ya pikipiki mpaka Medi. Kufika Medi kwa gate, si nichukue simu ya ule mama rafiki yangu alinipigia. Ya kwanza inaenda ti ti ti, ya pili ti ti, ya tatu, ya nne mteja. Na alikuwa akiniambia ameitishwa elfu ngapi? Kwa nini udanganyane kwa maneno ya? That is why tunasema tuache udanganyifu, sivyo? Kwa hivyo tunasema, ndio unasema tafadhali, kama umekata SHA, SHA is working. Na kama haifanyi tuambie, ndio twende, ndio watu waache kudanganyana, kwa sababu hauwezi lipa gharama ya matibabu. It is very expensive, very expensive. Watu wetu wa boda, unakuta mmoja wenyu anapata ajali, God forbid wasipate maajali, lakini akipata Mnafanyaga nini? Harambee. Hiyo kikundi kanaanza kuchanga changa ifike. Kwa nini twende hiyo barabara? Lipa shilingi yako 500 kwa mwezi, tuondoe maneno ya harambee. Hiyo harambee ya bodaboda pale mtaani tunafanya, ifanye mambo mengine, si namna hiyo? Tunakubaliana tutakata SHA kwa wale wajakata. Tafadhali, ni muhimu, na kama inakushinda, mimi niko na 3,600,000 bado inakaa tu. Na muko hapa karibu na ofisi yangu, just walk in there. Ukikata SHA kama we ni bibi, itasaidia bwana na itasaidia watoi. Kama we ni mzee, itasaidia bibi na isaidie nani? For only 500 shillings. Na ikizidi kulingana na mapato ya mtu, si namna hiyo? Wangapi wamekubali tutakata SHA? Asanteni huko naye, and we want to thank you. Tuendelee kukata SHA, si namna hiyo? Sasa hii mambo ingine ni hii ingine ya siasa. Si tutakuja? Si kila mtu anafanya siasa yake? Si ataomba kura? Kila mtu atakuja hapa, MC aombe, nani aombe? Hata Ruto tukikuja kufungua hapa nitamleta. Na si alikuja akasema ile vitu amefanya? Na niwaambie kupita kwa Ruto na si ile ya lazima mupende msipende. Ruto.